Ndio huu msafara wa Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Rais Pombe Magufuli, kwa mara ya kwanza kabisa anawasili nchini Kenya, ziara ya siku mbili ambayo itakuwa inaimarisha uhusiano kati ya mataifa haya mawili.
Nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais hapa, nikamuuliza Kenya mna makabila mangapi? Akasema ni 42, lingine limeongezeka la 43 la Wamakonde. Na mimi nikamwambia kwamba Wamakonde wako Tanzania, wako Msumbiji, sasa pia kumbe hapa Kenya pia kuna Wamakonde. Kwa hiyo tunazidi kuwa karibu. Lakini mimi nikamweleza kwamba sisi tuna makabila 121, lakini tumekusanywa katika kabila moja la Waswahili na Watanzania. Nina uhakika kwa makabila hayo machache 43 mkishikamana, na mimi ni lazima niseme kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mambo mengine yote Kenya ni excellent, tatizo ni ukabila. Najua maneno haya yatawachoma kidogo, lakini lazima niwaambie hapa hapa, muumalize ukabila. Ukiisha ukabila, Kenya is the best country. Asante sana Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Ndugu zangu, amefafanua mengi, lakini nataka kuwathibitishia kwamba mimi pamoja na ujumbe wote tuliotoka Tanzania, kwanza tumefurahi sana kwa makaribisho mazuri tuliyopatiwa hapa. Asante sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa mwaliko wako pia, na hii ni kuthibitisha kwamba Tanzania na Kenya ni ndugu. Na leo ninashukuru nimebahatika kufika kwenye kaburi alipolazwa baba wa taifa hili la Kenya na mwanzilishi Jomo Kenyatta. Walikuwa ni ndugu na marafiki pamoja na rais wa awamu ya kwanza wa Tanzania Mzee Julius Kambarage Nyerere. Wakati wa uhuru Tanzania, Mzee Kenyatta alitumia karibu siku 4 kusafiri kuja mpaka Dar es Salaam aje ashuhudie uhuru wa Tanzania. Lakini Nyerere alikuwa yuko tayari ya delay uhuru wa Tanzania ili kusudi Kenya kwanza ipate uhuru kwa pamoja. Ile ni attachment inayoonyesha kwamba Kenya na Tanzania ni ndugu.